Tofauti na uliozoeleka. Na mimi naamini ipo siku na si muda mrefu kila Mtanzania na raia wa nchi zingine wataripuka kwa mripuko mkubwa sana kuendelea kutumia dawa ya 4A9 na kirutubisho ambacho T.R.Msigwa amekitengeneza, ambao kinaleta tija kubwa sana katika swala la moyo. Watu wengi wenye matatizo ya moyo wamepata mafanikio makubwa sana baada ya kula kirutubisho ambacho nimetengeneza. Watu wa sukari, imesaidia sana kuondoa kiwango cha sukari kwenye damu na kuondoa machovu yaliyosababishwa na sukari hiyo kuingia kwenye damu na kudhibiti udhaifu wa kongosho na kulifanya kongosho liendelee kufanya kazi yake kwa ufanisi kuliko madhara yaliyopatikana. Hii imetokea baada ya kufikiri bora, mawazo bora ndiyo yameleta mapinduzi makubwa ya kifikra. Hadi leo kila kukicha watu wanaendelea kumtafuta T.R.Msigwa na wanapata wanachokihitaji baada ya kupata mafanikio makubwa baada ya kutumia 4A9 na kirutubisho ambacho nilichokitengeneza. Charming Tea imeleta tija kubwa sana ya kutosha kwa sababu kuu mbili tu. Damu ikiwa nzito ni vigumu kupata taarifa na hisia huwa inakata kwa sababu damu ni nzito. Charming Tea inaifanya damu kuwa nyepesi na kufanya kazi kwa spidi zaidi. Ndio maana anayekunywa Charming Tea matatizo mengi humuondokea. Ushirikiano wa utatu huu mtakatifu umeleta tija kubwa sana katika kuleta mapinduzi ya kuondoa neno positive na kuacha furaha kwa watu, kwa maana ya kuwapa negative. Hili ni jambo ambalo ninajivunia na niko tayari kupokea challenge kutoka kwa mtu yoyote wakati wowote. Tumeweza kwa asilimia kubwa. Kazi iliyokuwepo ni moja tu, kujipanga vizuri, kuhakikisha tunawahudumia watu kwa uadilifu pasipo mashaka yoyote yale, na hatimaye tufikie kwenye dhamira tunayokusudia. Ninaamini tutaendelea kuweza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mungu azidi kutuimarisha kifikra ili tuweze kufikia katika lengo tunalokusudia. Mungu ibariki Afrika, Mungu mbariki T.R.Msigwa.